Nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sauti ndogo. Ndugu waandishi wa habari, napenda kuwajulisha kuwa benki yetu ya CRDB leo hii inaingia mkataba wa miaka 3.5 kuidhamini ligi ya kombe la shirikisho, yani TFF Federation Cup, inayoendeshwa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, ambayo sasa itaitwa, nimeweka kituo kidogo ili kusudi hii message iweke kufika vizuri, ambayo sasa itaitwa CRDB Bank Federation Cup. Makofi hayatoshi. Nyote hapa mnafahamu kwamba ligi hii kwa sasa imefikia hatua ya 16 bora. Udhamini wetu unaanza hapo mpaka msimu huu wa mwaka huu 23-24 utakapomalizika. Paki mashindano yameanza sasa hivi yako kwenye 16 bora na tunaanzia hapo. Kwa msimu mitatu ijayo, yani kuanzia hapa ambako nimetaja, kwa misimu mitatu ijayo, yani kuanzia ule wa mwaka 24-25, mashindano haya yataendeleshwa rasmi chini ya udhamini wa benki yetu ya CRDB. Kwa tunadhamini kuanzia kipindi kilichobaki kwa msimu huu na msimu ijayo kuendelea. Udhamini huu una thamani ya zaidi ya shilingi bilioni hapo na kodi ya serikali iko ndani. Kwa kuanzia mwaka huu benki itatoa, kwa maana ya kipindi kidogo kilichobaki cha kumalizia 60, benki itatoa dola za Kimarekani 100,000 ambayo ni sawa na shilingi milioni 255 ili kuiwezesha TFF kufanikisha mechi zilizobaki mpaka kuhitimisha msimu uliobaki. Na msimu unaofuata ambazo nimezaa zinaendelea kutumika msimu yote mitatu kadiri msimu unavyoendeshwa kuanzia mwanzo hadi mwisho, na jumla ya kiasi ambacho nimekitaja ni hicho. Fedha hizi tutakazozitoa zinajumuisha zawadi ya mshindi wa michuano, yani timu itakayobeba kombe, mchezaji bora wa kila mechi na mchezaji bora wa mzunguko, goli bora la mechi na goli bora la mzunguko, pamoja na timu bora ya msimu. Nadhani hapa waandishi wa habari mmepaelewa vizuri sana. Nikimalizia, maana hili ndio eneo kubwa la msingi. Kwenye michezo huwa hatuna hotuba nyingi au ndefu. Naomba nisiwachoshe kwa maneno mengi. Kwa leo tupo hapa kwa jambo moja la kusaini makubaliano, lakini tusingeweza kusaini makubaliano bila kuweza kuwaelezea malengo na madhumuni na kwa nini tuko hapa. Hivyo naomba nitoe fursa ya utekelezaji wa jambo litakalofuata, ambao ni fursa ya kuweka sahihi, lakini mwanzo wa mashirikiano. Na hapa naomba nisisitize kidogo. Kwanza niwapongeze sana TFF. Nimewapongeza mwanzo, lakini tumeona vipaji. Tunaposema vipaji vya michezo huwa vinaanza chini, na wanafanya vizuri sana kwenye timu, hata timu za vijana wadogo. Na benki yetu tumekuwa tukishiriki kwa kiasi kubwa kwa njia mbalimbali kusapoti michezo. Huu mwanzo tunaoanza leo ni ashirio kubwa kwamba sasa CRDB Bank, benki bora na benki kubwa na benki zalendo, itashirikiana kwa karibu sana na TFF kukuza vipaji vya michezo katika nyanja mbalimbali. Niseme tu mkataba huu tunaosaini leo, huku tukijiandaa kutazama mtanange kati ya Namungo na Kagera Sugar utakaopigwa katika dimba la Ruangwa leo hii jioni, ikiwa ni mechi inayotufungulia pazia la mzunguko wa 16 kwenye 16 bora, ambayo itakuwa inaitwa CRDB Bank Federation Cup. Na hapa waandishi wa habari na nyinyi muandike vizuri sasa. Leo hii kuna mechi jioni Namungo na Kagera Sugar. Mkataba tumetia tayari hapa mkataba.
Kwa hiyo mkianza kuandika sasa kombe, muandike vizuri. Muandike kombe, muandike vizuri. Hii ni jambo muhimu sana. Ni muhimu sana. Lakini niliona na mimi nikawakumbusha watu wachache. Hivyo rafiki zangu akina Baraka Mpeja, Sauti ya Radi, na Garibu Mzinga, Kiwa Fenest. Hawa ni watu muhimu sana. Naamini mnatusikia na mmeshaanza kufanya mazoezi ya matamshi. Ili jioni ya leo wakati mkiutangaza mpira huu mkumbuke kutangaza mashindano sahihi kwa jina sahihi likiitwa CRDB Bank Federation Cup kwa ajili za timu 16 bora zilizobaki, lakini kuanza leo na kwenda miaka mingine kama nilivyotaja. Kwa kumalizia, naomba nitoe shukrani za dhati kwa mara nyingine kwa uongozi wa TFF chini ya rais wetu kwa kazi nzuri, lakini kwa sababu tumepata nafasi hii leo hii tukifanya jambo hili zuri katika mwezi mtukufu baada ya Easter, lakini baada ya kushuhudia mechi mbili nzuri za timu yetu ya Simba na Yanga za awali katika robo finali, nitumie fursa hii leo hii nikiwa katika mfungo kwa dua zangu binafsi na dua zenu, kwa kitabu nilichosoma cha Qur'ani na nyinyi kwa dua zenu, tuziombee timu zetu mbili ambazo wiki hii zinarudia mechi ya marudiano siku ya Ijumaa, ili zote mbili zishinde na kurejesha heshima kwa nchi yetu, lakini kupiga hatua ya nusu finali. Kwa hayo machache, nawashukuru sana, asanteni kwa kunisikia.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au kila tupa kule Lokoma TV, hatuna bambamba.